Yesu akiwa hapa duniani aliwaona Wayahudi wakiwa na hekalu lao. Hekaluni waliingia kumwabudu Mungu wao, ila milango ya hekalu lao ilikuwa miembamba. Wayahudi pia walikuwa na masinagogi yao. Huko nako walilazimika kupitia njia nyembamba ili wakatafakari neno la Mungu wao. Yesu aliwaona Warumi pia wakiwa na miungu yao. Aliona walivyopenda kuonesha uwezo wao, walivyojenga miji mikubwa wakaijaza miungu yao, na milango ya kuingilia miji yao ilikuwa milango mipana kama uwezo wao. Hiyo milango ilikuwa na njia pana na nguzo pana zilizobebeshwa sanamu za wafalme na miungu yao. Hili jambo Yesu aliliona, alijua matokeo yake mabaya, kwamba jinsi watu walivyovutiwa na maisha ya Mrumi ni kwa jinsi hiyo hiyo wangevutiwa na miungu yao. Mwisho wa siku, miungu isiyo na nguvu ingechukua nafasi ya Mungu wa kweli. Ndipo Yesu kwa mamlaka ya kimungu alipokuwa akielekea Yerusalemu akatoa fundisho: pitieni katika mlango mwembamba, mlango uongozao watu kwa Mungu katika hekalu, mlango ambao mtu akipita atakutana na Mungu wa kweli kama ilivyokuwa kwa nabii Isaya, mlango ambao ili mtu apite sharti avue udhaifu wake wote ili amwone Mungu akiwa katika moyo safi, mlango ambao wengi watapenda kupita, ila hali itakuwa ngumu kwa sababu ya hali yao dhaifu, hali ya chuki iletayo magonjwa, hali ya wasiwasi iletayo hofu, hali ya hofu ipunguzayo imani. Yesu alizidi kufundisha watu wasipite katika mlango mpana, mlango uongozao watu kwa miungu ya Mrumi, mlango ambao ni rahisi kupita, mlango ambao huzuii dhambi, ila mwisho wake ni mbaya. Hivyo basi, Yesu anatuhitaji tupitie katika mlango mwembamba, mlango uongozao kwa Mungu, mlango ambao ili mtu apite sharti apambane na udhaifu wake, ili mwisho apate raha, raha katika maisha yake ya duniani na mbinguni.